Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Sawa, nitoke huko nikurudishe kwa Alikiba. Mimi introduce msanii wake Mutima Wangu. Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi, lakini pia kwa aina ya utambulisho wake amemtambulishia Rwanda nadhani kama sio Burundi. Ilikuwa sawa promotion na nini?
Kwa mimi kiukweli mimi nasema ilikuwa ni sahihi kwa sababu hivi ni vitu ambavyo sisi ndio tunavitengeneza. Ushaelewa? Juzi mimi Godfather wa kusaini wasanii Afrika ni Don Jazzy. Yaani mimi ukizungumzia masuala ya lebo, mimi huwaga naenda kusearch Don Jazzy documentary yake anafanyaje. Juzi Don Jazzy anakwambia kumtoa msanii kuwa msanii mkubwa ina cost karibia dola 150,000 mpaka 300,000 ili atoke, yani ama na gari, yani kwa sababu msanii anapotambulishwa ana EP yake labda album, ushamnunulia gari lake, ushampangia, anavaa, anajua anakula, anaoga, anafanya nini. Dola 150,000 mpaka 300,000, karibia milioni 200, 300 mpaka 600, 700 ili atoke, yani akamilike, ndo katoka, ngoma zimetoka, video zote zipo, anaishi vizuri, ana gari, kila kitu. So mimi nikiona mtu anatoa msanii naenda kuchukua notes kwa Don Jazzy. Don Jazzy brother, hiyo ndo label, rock label namba 1 barani Afrika. Wala asikudanganye mtu, hiyo ndo record. Na wasanii wote wanaofungua lebo, yule mwamba ndo amekuja walikuwa wanafanya kazi na akina wengi, siwezi kuwa mashine majina, walikuwa na lebo hizi nini, lakini yule ndo kuja kumodify namna ya ufanyaji kazi kwenye lebo. Ona mastaa waliotoka pale brother, hala ina haja ya kumention. Sasa mimi naenda kuchukua notes pale. Juzi katambulisha wasanii wao, kapost video tu, naambia huyu ndio msanii wangu kwenye record label ya Mavis Record, msanii wangu mpya. Katambulisha wasanii wao, hajafanya party, hajafanya chochote. Ni kwamba ametambulisha msanii kwa kuachia kazi yake, project yake, kwamba kazi yake hii hapa, na akaweka logo ya Mavis Record na ngoma yake kafuata. Story kaanza kuenea, oh, Don Jazzy kaleta msanii, kaleta msanii, alifanya party. Aya, tuseme ndo tumechukua notes kwa Godfather. Unataka Alikiba afanye nini?
Sasa Alikiba kumfananisha na Don Jazzy?
Yes brother, si wanaiga. Wewe unahisi nini afanye Alikiba akiwa tofauti? Ah, wewe unataka afanye nini? Labda mtu anayesema katambulisha vibaya, anataka afanye nini? Kwa sababu hata wasanii wote hawa, tutolee mfano Diamond. Kwa Diamond anatambulishaje wasanii?
Kwa ukubwa parties na nini? Mfano D Voice.
Party ni baada. Kuna neno kutambulisha msanii na kufanya party, vitu vili tofauti. Na Diamond party anazofanya huwa anafanya project. Diamond anamtambulisha Zuchu. Kwa mfano msanii wa labda tumzie mtu kama Zuchu au D Voice. D Voice katambulishwaje? Si Instagram. Kamposti, kasainiwa WCB, then baada ya muda ndo kaanza kufanya party. Kamwandalia show. Sio party, show. Zuchu amezitambulishwa kipindi cha corona, si ndio? Katambulishwa Instagram. Amekuja na EP ya Yemwe Zuchu. Baadaye ndo event ikafata. Wasanii wote ndo wanatambulishwa vile. Wewe unajua Alikiba anaandaa nini? Kwa watu tu wana haraka. Hakuna msanii yote anafanya kwamba leo ni party ndio surprise msanii mpya. Ah, kaka uliona wapi? Watu wanatambulishwa kwanza. Anatambulishwa kwenye jamii, bwana na msanii wangu. Then zinakuja project, yanakuja ma event ya kufanya show kumuona. Sio kwamba anafanya party ndo kama breaking, yani kutambulisha. Ah, brother, niki. Sio kweli bwana. Kwa Alikiba alivyofanya ndivyo wasanii wote wanavyofanya. Harmonize kwa mfano alimtambulisha Ibra. Si Instagram kapiga naye picha kampost msanii wangu mpya, lakini baadaye ndo kaanza kuandaa show za kwamba msanii wake. Wasanii wote angalia brother, Harmonize alitambulishwaje? Rayvanny katambulishwaje? Rayvanny katambulishwa katoa ngoma. Tena kipindi kile mitandao ina nguvu, lakini Harmonize ngoma ya kwanza ndo ambaye msanii wa WCB mpya. Mshaelewa? Rich Mavoko katambulishwa ndo kutoa project za South Africa zile. So hakuna mtu ambaye anaandaa event kutambulisha msanii, bali event inakuja baada ya kutambulisha msanii. Kwa mfano msanii kama ule unatakiwa muandalie event, ana ngoma moja. Unaandaje event? Mimi labda ungeniuliza Alikiba wakati anatambulisha msanii angekuwa kaandaa labda EP, ningekuelewa. Ushaelewa? Lakini kusema kutambulisha msanii, kafanya njia yote waliofanya wasanii wote kaka. Tafuta wasanii wakubwa nje. Wanaosainiwa huko wanasainiwaje? Njia ni ile ile. Issue ni kwamba Alikiba labda msanii angekuwa na EP au album, then baada ya kumtambulisha atakuwa kuandaa event, tuje tumuone kwenye performance naye atengeneze hela. Ungeniambia vile, na mimi najua muda bado upo. Kwanza hata hajamaliza wiki kaka, wiki ya pili ndio naenda, hata hajaisha. Kwa maana yake bado ana muda sana ya kufanya event kubwa kwa ajili ya msanii wake. Na mimi najua biashara inavyotaka. Alikiba nao anajua game. Alikiba huwezi kuniambia mimi hajui game. Alikiba huwezi kuniambia mimi hajui sehemu gani akifanya kitu apate hela. Ndio maana akasaini msanii. Na tena kabadilisha mpaka label inaitwa Kings Music what? Africa. Manake imekuwa ni label international. Kachukua manager kutoka Kenya, Benjamin Otwali. Benjamin Otwali mimi nilijaribu kufollow event zake. Brother akahusika kwenye logistics ya kuandaa show ya Iris Star. Manake ni mshikaji mwenye exposure. Kenya pale ni mshikaji mwenye exposure. So tayari you never know what's coming. Yaani kitu gani kinakuja kwa Alikiba? Ndio watu tunasubiri sasa. Analeta nini? So umeshaelewa? Kwa kwangu mimi Alikiba akafanya njia zote sahihi brother. Yeah, na bado ana room kubwa ya kufanya vitu vikubwa.
Moja ya kitu ambacho waga Alikiba naona baadhi ya watu wanamsema ni kwenye swala la uwekezaji, investment kwa wasanii, mavideo makali na vitu kama hivyo. Unaona safari hii anaenda kutusua huko, lawama hizi zitatoka?
Kama Alikiba kabadilisha strategy za uendeshaji wa lebo. Alikiba alisha kusema kaka, na mimi sitaki kumuongezea maneno. Hii ni chuo. Si ameshazungumza? Hana mikataba na unataka kufanya nini? So wewe unachoenda pale unaenda unajua ukikaa karibu na uwaridi unanukia. So Alikiba anachofanya na kuleta karibu yangu unukie nini? Uwe star. Fanya kazi. So mimi namuelewa. Inawezekana ameshajua swala la mikataba ni tatizo, sio Tanzania, dunia nzima. Juzi Meek Mill anaposti analalamika, kakaa miaka 20 kwenye lebo. Alikuwa analipwa asilimia 20. Kalalamika Meek Mill. Hiyo ni Marekani. Maana yake swala la malipo kwa wasanii dunia nzima. Juzi watu wanamlalamikia Asake kwa Olamide. Si ndio? Leo record label ya ndio alikuwa msanii wake kwenye lebo yake ya BNFN si nini ile. Watu wanamlalamikia ameondoka au hajaondoka kwa sababu hakuna statement kaitoa. Sio nini, umeshaelewa? Record label dunia nzima ni shida kaka. Swala la mikataba ni ngumu kutafasiri mikataba. Wasanii hao wanavyomtamanisha vile vitu, akiingia kwenye record label anaona mifumo ya kazi, anashangaa. Umeshaelewa? Kwa maana yake ni kwamba Alikiba huenda aliona hiyo akaona mimi I have to, natakiwa nitengeneze legacy. Legacy unayotengeneza vipi? Kutoa watu. Hata kama nisipopata hela kwao. Lakini mimi kutengeneza legacy ya Alikiba. Alikiba kamtoa fulani, kamtoa fulani, kamtoa fulani. Leo tunamzungumzia Mkubwa Fella. Watu wanamtetea kwa sababu gani? Ana legacy kwenye game. Katengeneza watu ambao leo hatuwezi kumlaumu yeye, tunalaumu wale waliotengeneza. Hiyo ndo legacy kwenye game bro. So Alikiba huenda anachotaka, nataka legacy kwenye game. Nataka kuheshimika, nataka nipewe heshima. Heshima gani? Hata leo Kili aende wapi, hata Chidi aende wapi, katoka kwa Alikiba bro. Hata akasainiwa na Chris Brown, katoka kwa nani? Ndio maana watu hata Harmonize juzi, hata afanye nini aseme sitaki kutajwa mbele ya Diamond, hukwepi. Huwezi kukwepa, huo ni muhuri. Huo ni muhuri wa moto umegongelewa kwenye ngozi yako hivi, huwezi kufutika. So Alikiba hata afanye nini, katoa wasanii, ndio legacy ambayo anayo. Huenda pia anataka kutoa legacy Africa. Anachukua msanii kutoka Rwanda, tayari anazungumziwa Rwanda. Kachukua manager kutoka Kenya, story Kenya. You never know, washangaa kachukua msanii kutoka Nigeria. So yeye alichosema hiki ni chuo, watu wanakuja kujifunza muziki. Mimi sina mkataba na msanii yoyote. Ameshaeleza ukweli. Na ndio maana msanii akiondoka wewe hata adai. Wewe nenda tu. Wameachiwa kina Chidi, kina Keituga, kina Vanilla, I mean Tommy Flavour. Kuna mtu alalamika mikataba? Kuna mtu kamwambia Alikiba mbona hujalipwa? Ha. Kafanya kwa asilimia. So maana yake ni kwamba ukija kwa swala la mikataba, Alikiba ameshaweka clear. Labda unavyoniambia hawekezi. Labda unaniambia Alikiba kashabadilisha strategy na sheria za uendeshaji wa lebo yake. Labda sasa hivi ana saini. Na juzi nimeshangaa watu wameenda airport hawajamuuliza Alikiba sasa hivi una saini? Unawasaini kwa makaratasi au ni chuo? Na ni vitu vya msingi sana kujua. So maana yake ni kwamba I don't know kama kabadilisha. Nakirudia tena, sitaki kukubali kama Alikiba yeye hataki hela. Wewe unaweza kuniambia hizo ni Dar es Salaam maisha haya star mkubwa hataki hela. Kwa nataka kuniambia Alikiba yani yeye hataki hela eh? Sio kweli. Alikiba anachotaka yeye anajua hela zake anazivuna wapi kupitia hao vijana. Umeshaelewa? Wasanii wote tunakusanya, sio akina Don Jazzy tunawataja, akina Diamond. Wanachotaka ni hela bro. So kila mtu anajua, huu anajua mimi hela yangu naipata kupitia YouTube. Mwingine anajua mimi hela yangu nitaipata kupitia shows za wasanii. Mwingine anajua hela yangu nitapata kupitia endorsement. So you never know Alikiba anataka hela vipi. Huenda akisaini msanii kutoka Rwanda, atapata madili ya Rwanda, ataenda kufanya show Rwanda. Kasaini manager Kenya, ataenda Kenya kufanya show. You never know anawaza nini. So mimi naona Alikiba yuko sahihi kabisa. Umeshaelewa? Na ukiangalia record label ambazo zimepita, tunaona ushahidi na yeye aishazungumza, yeye hana mikataba na wasanii. So huwezi kumlaumu. Na msanii anayeenda pale anajua mimi hapa sina mkataba. So ninachofanya mimi nicheze karata za, nitumie platform ya Alikiba, nitumie platform ya Crown Media, nitangaze kazi zangu niondoke. Kuwa na Alikiba hiyo ni nusu ya kuwa star. Ni wewe tu unafanyaje kazi. Alikiba brand yake ni kubwa brother. Ukitaja wasanii wenye fan base kubwa ni wawili tu Afrika Mashariki, Alikiba na Diamond.
Wewe unashindwaje kuitumia fan base ya Alikiba kuwa mkubwa? Tatizo hilo bro. To ukiwa msanii naenda kwa akili. Nawezaje kuitumia hii fan base ya Alikiba niwe mkubwa? Simple. Ushaelewa? Leo Tommy Flavour anaheshimika, kaitumia vizuri. Mimi nasema mtu aliyofaidika na Alikiba ni Tommy. Collab ngapi Alikiba kampa? Kambless yule mshikaji. Sio collab tu, hit. Omukwano, huku, si ngoma gani zote hit. Yule ndo jamaa kamfaidi Ali. Hata akikaa leo Tommy anavimba. Ushaelewa? So maana yangu ni kwamba ukienda kama msanii pale, lazima ujue namna gani unachezeshaje karata uwini market ya Alikiba.
Sawa, la kumalizia kwa kifupi sana, msanii wa Alikiba huyu
Ulotoka. Mimi nampa 80 kwa 100. Au kama ni 10, 10 over 10, 8 over 10. Mimi nampa hiyo. Kwa sababu nimeangalia ngoma yake lyrics, of course kaandika lugha vizuri, kwa ukiangalia lugha imeeleweka. Hilo la kwanza, alafu she's looking a star bro. Yaani yule ni star unamuona kwa sababu unajua kuna mtu unamuona star. Kuwa star unajua maana yake nini? Yaani unaweza ukatrend hata kupitia nywele tu. Yule akaanza kutrend kupitia shape yake, hata sio muziki. Hiyo maana yake ni star. Ushanielewa? So maana yake ni kwamba kinachohitajika ni kazi. Wewe umemwona ngoma yake ile ya King'ang'anizi? Ngoma kali bro. Yaani hata ujiulizi, ngoma kali, ngoma yake ya kwanza iko vile, akikaa ngoma tano itakuwaje? Akipewa collab na Alikiba yule utamzoea. Ndo Alikiba kambless. Wanawake. Yaani susha leo wale wana nyota wanawake. So maana yake you never know huyu atakuja kuwa star mkubwa. Mimi ninavyomuona atakuwa msanii mkubwa sana. So mimi ngoma yake nimeangalia video kali. Ka present vizuri, lugha katumia nzuri. Ushaelewa, ya Kiswahili ambacho kila mtu anaelewa. Umeshaelewa? Kilichobaki ni promo tu. Yeah.